Sijajua huu mtungi umekuwaje? Jackson Mgaya amulike hii kamera kutuonyesha namna mambo yakoje. Kaka kwema, tuangalie pale kamera.
Mama vipi? Okay. Ayo TV. Asante sana.
Hii inaitwaje style?
Asante. Hii style inaitwa huu ni mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ehe, ndio ajenda kuu kwenye sera ya taifa ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kile ambacho yeye anachokiendea kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 basi asilimia 80 ya kaya zote Tanzania ziwe zimewafikia mkakati huu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Okay. Sasa hapo juu humo ndani kwamba kwenye sufuria kuna nini? Au ndo style tu?
Hii staili kwa maana gani? Nikitoka hapa napenda boti naelekea Zanzibar. Na huko Zanzibar tarehe 12 tutakuwa tuna mechi kati yetu sisi na watani wa jadi. Tukishamchinja mnyama siku ya tarehe 12, tukishamchinja mnyama hatuondoki pale uwanjani. Tunahakikisha mnyama anachunwa, anapikwa supu pale pale, na kila mwananchi atapewa bakuli yake la chapati tatu pale pale katika uwanja wa Amani Complex.
Okay. Umetumia muda gani kujiandaa hivi ulivyo ukiwa na mtungi wa gesi, sufuria kichwani, viatu hapo umepiga rangi, ukiangalia suruali hapo, vinaendana kwa ujumla.
Naam, nimetumia muda mwingi sana kuhakikisha naweka hii design kwa sababu na mapenzi na nchi yangu, na mapenzi na viongozi wangu, na mapenzi na timu yangu, na ndio maana nikaamua sehemu pekee ambako nitakwenda kwa kulilizi kitu ni kwenye wiki ya mwananchi, kwa sababu tunaakisi mkakati wa matumizi ya nishati safi unawaendea wananchi, na hapa leo wapo wananchi. Kwa hiyo wananchi wao ndio walionisukuma mimi kwamba bwana fanya hichi kitu, kwa sababu kuna watu vijijini wanateseka, kuna watu hapa hapa Dar es Salaam wanateseka, wanakufa kwa kutokana na magonjwa ya upumuaji ambayo yanasababishwa na kuvuta hewa ambayo sio kwa safi, kuvuta hewa ambayo wanatumia kuni, mkaa, kwa sababu kuni na mkaa wanakata miti ambayo haijathibitishwa, haijapimwa na wala haijulikani kwamba ina sumu kiasi gani. Kwa hiyo mimi kama nishati safi nimeamua kufikisha ujumbe kwa wananchi wenzangu ili wao waweze kubadilika kutoka kutumia kuni na mkaa waende wakatumie umeme ama nishati mbadala, ama waende wakanunue nishati safi ya kupikia.
Okay. Asante sana.
Asante sana.